Huenda siku ya mwisho ya mwezi Machi mwaka 2024 ilianza kwa hisia za furaha na simanzi kwa baadhi ya viongozi wa nyadhifa mbalimbali serikalini mara baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi hao. Taarifa ya Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu iliyotolewa usiku wa kuamkia leo Machi 31, 2024 na mkurugenzi wake Zuhura Yunus imebainisha kuwa Rais Samia amemteua Deogratias John Ndejembi kuwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, ambapo kabla ya uteuzi huo Ndejembi alikuwa naibu waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, akichukua nafasi ya Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Rais Samia amemteua Paul Christian Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kabla ya uteuzi huo, Makonda alikuwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM, akichukua nafasi ya John Vianney Mongella ambaye atapangiwa kazi nyingine. Kanali Evans Alfred Mtambi yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huo, Kanali Mtambi alikuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Said Mohamed Mtanda amehamishwa kutoka mkoa wa Mara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mtanda anachukua nafasi ya Amos Gabriel Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Rais Samia amemteua Zainab Athman Katimba kuwa naibu waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, akichukua nafasi ya Deogratias John Ndejembi ambaye yeye ameteuliwa kuwa waziri. Amemteua Daniel Baran Sillo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Silo anachukua nafasi ya Jumanne Abdalla Sijini ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Rais Samia amemhamisha Mhandisi Mary Prisca Wilfred Mahundi kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Wengine waliohamishwa ni Kundo Andrea Matthew kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Maji, Ki Rafael Lulandala kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro kutoka kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM. Amemteua Gilbert Kalima kuwa mkuu wa wilaya ya Mkinga. Kabla ya uteuzi huo, Kalima alikuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Mhandisi Cyprian John Luhemeja amehamishwa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira. Bi Mary Ngeleja Maganga amehamishwa kutoka ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira kwenda kuwa katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu. Dr. Edwin Paul Muhede yeye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Dr. Muhede aliwahi kuwa mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART. Muhede anachukua nafasi ya Agnes Kisaka Maena ambaye yeye amehamishwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Dr. Suleiman Hassan Serera ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Serera alikuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro. Serera anachukua nafasi ya Nicholas Mkapa ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Celestine Gervas Kakele ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huo, Kakele alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Aidha, Rais Samia amemteua Balozi Dr. Asha Rose Migiro kuwa mjumbe wa Tume ya Mipango. Kwa mujibu wa taarifa ya Ikulu, uapisho wa mawaziri, wakuu wa mikoa, manaibu mawaziri na manaibu wa katibu wakuu utafanyika tarehe 4 Aprili 2024 saa 5 kamili asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Esau Ngumbi kutoka Nukta TV. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, X, zamani Twitter pamoja na TikTok. Kote huku tunafahamika kama Nukta Tanzania. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Nukta TV.
Nukta TV,